Ile siku ambayo gazeti fulani liliandika taarifa kuhusu hili sakata la rais wa Marekani kuondoa msaada kupitia kwenye USAID na madhara yaliyojitokeza. Kukatokea kampeni ya watu wanapita tena, baadhi wengine walipita kwenye vyombo vyetu vya habari. Maudhui ya taarifa walizokuwa wanatoa zinaogofya watu, zinatisha watu na sio sahihi. Sasa hii nchi na serikali, si ndio hivyo jamani? Hivi kweli sisi turuhusu mtu apite hapa kwa sababu msaada umeondolewa, aenda akawaambie ezeifu maisha ya Watanzania yatasimama kesho? Hiyo itakuwa sahihi? Sasa zile taarifa zilipotoka pamoja na hilo gazeti pamoja na vyombo vingine, zilipotoka tu, ndugu zangu wahariri, baada ya muda mfupi kulianza kutokea presha kubwa sana kwenye vituo vya kutoa dawa za kufubaza virusi vya ukimwi. Sitaki kusema hapa, lakini yako maeneo ambayo mpaka wale watumiaji wa zile dawa walikuwa wanapigana na watu wa huduma, wanataka kuvunja sefu zile za kuhifadhia dawa ili wapate dawa za kutosha, kwa sababu wameambiwa hazitapatikana. Sasa mtu anayetumia dawa za kufubaza virusi vya ukimwi, ukimwambia dawa hazitapatikana, maana unamwambia nini? Anakufa. Hasa jamani, taarifa kama hiyo madhara yake si mnaona ubaya wake. Tulianza kupata hiyo pressure. Tukaja kurudi tukatoa maelezo. Jamani, dawa kwanza tunazo stock ya kutosha. Nataka niwaambieni stock ipo ya miezi 6. Ipo. Watu wanaotumia hizo dawa msio na wasiwasi. Lakini serikali haijafumba macho wala haijaziba masikio. Tuliposikia kwamba kuna hilo, tukaanza kutafuta njia mbadala na serikali imejiandaa, tukatoa taarifa. Kwa hiyo ilipotoka tena ile kidogo ilibidi tufanye vile. Nakubaliana, Balile alinipigia simu akasema Msigwa, sasa hiyo haiko kisheria. Nikamwambia nakubaliana mwenyekiti. Na mimi nakuomba jambo moja, waambie wasiandike hivi. Kwa sababu ikifika hivyo haliwi tena jambo la Msigwa. Sawa? Hata mimi napata pressure kwamba Msigwa, wewe ndio unayesimamia vyombo vya habari, kwa nini vinaandika hivi? Leo tukiacha, kesho vitawaambia wananchi waingie barabarani, italeta madhara. Angalau kwa hii mifano ambayo ilikuwa imetoka wazi, nimeona niwashirikishe muone ambavyo na mimi huwa nakuwa kwenye pressure kubwa. Ile siku sikulala, huyu Balile nilikuwa nawasiliana naye saa 9 usiku. Saa 9 usiku. Sasa hapa tunafanyeje? Sasa watu wana wasiwasi, asubuhi kesho gazeti linaingia kwenye circulation. Itakuwaje? Wakiamini hii watauana watu kwenye vituo vya nani vya kutolea dawa. Sijui mnanielewa ndugu zangu wahariri. Sasa tunafanyeje? Sasa inawezekana tulikosea pengine kufanya vile, sawa, lakini tulikuwa tunatafuta namna gani tuna calm situation ili watu wafanyeje, watulie. Rafiki zangu wengine tena wakaenda wakaandika machafuko ya M23 yafunga barabara 4 Dar es Salaam. Mungu wangu. Sasa hii watu wanapiga simu, ina maana M23 wameingia Tanzania? Can you imagine jamani, mnaona nguvu ya kalamu zetu? Kalamu zetu zina nguvu sana. Kwa hiyo mimi nitaka kuwaomba. Nataka niwaombe ndugu zangu. Tujitahidi sana, tena leo nazungumza na nyie wahariri. Tujitahidi sana. Tumeanza kupata changamoto kwenye headlines. Unajua sasa hivi headlines zetu zinauza zaidi kuliko habari yenyewe. Unajua hii habari unaiona namna hiyo, ukienda kule kwenye habari yenyewe iko sawa tu. Inaeleza vizuri. Sasa mtu anapambana kutafuta ile catchy attracting headline. Basi unalipuromosha dude hapo. Hata mtu alikuwa anakula ugali anaacha hapo hapo. Sasa mimi nawaombeni sana, tujitahidi sana kupima madhara ya zile headline tunazoandika. Tufanye ubunifu, hatuzuii ufanyike, lakini jiulize mara mbili mara tatu. Kakaangu Adam Mwaibabile, Mwenyezi Mungu amweke mahali. La pili tulilopokea jioni hii ni la kutoka kwenye shirika letu la reli Tanzania TRC. Ziko taarifa zimetokea kwenye mitandao kwamba shirika letu linapanga kununua injini za dizeli kwa ajili ya kuendesha treni kwenye SGR. Naomba Watanzania tupuuze hizi taarifa. Hakuna mpango huo. Serikali haijaagiza vichwa vya treni vya diesel kwa ajili ya kufanya kazi kwenye SGR. Tumeshaanza kutoka huko. SGR yetu inaendeshwa kwa umeme, tuna treni za kisasa kabisa. Navyoongea na nyinyi niko Morogoro. Muda mfupi uliopita nimesafiri kwa treni kutoka Dodoma kuja mpaka hapa Morogoro na kisha nitakwenda Dar es Salaam. Treni zetu zinafanya kazi.
Changamoto ndogo ndogo zinajitokeza, mnajua ndio kwanza tumeanza treni hizi za umeme, kutakuwa na changamoto mbili tatu, lakini hizi hazina maana kwamba tumeshindwa katika mradi huu mkubwa na mzuri wa kimkakati. Ombi langu kwa Watanzania, tunapotekeleza miradi hii mikubwa, kutakuwa na mashambulizi mengi, kutakuwa na maneno mengi. Watanzania tujue kwamba tunayo miradi ya maana sana ya kutusaidia na serikali iko tayari kushughulikia changamoto zozote zitakazojitokeza ili miradi yetu iende vizuri. Asanteni kwa kunisikiliza.